Tumemwacha Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam yuko ndani ya chumba cha mama Zulaikha, amefungiwa milango yote, hana kwa kwenda. Lakini Yusuf alayhi salam alitoa msimamo wake kwa mama Zulaikha, hakumjali mama Zulaikha kwamba ndiye mwenye nyumba na ana mamlaka na ana amri, anaweza amrisha lolote juu yake. Alimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuwa na hofu na mama Zulaikha, na akampa msimamo wake waziwazi, akamwambia innahu la yuflihu dhalimun, hakika unayotaka mimi niyafanye hayawezekani, anayefanya hilo hawezi kufaulu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni dhulm. Mama Zulaikha ameshindwa kufaulu, kufanikiwa lile lengo alilokuwa analitafuta kwa lile analolikusudia halikuwa. Sasa hapa tunarudi kwa Qur'an, ni nini kilichotokea? Lamma taabba alaiha walam talin qanatuhu laha, Yusuf alipomkatalia na amebembelezwa na mama Zulaikha na sifa zote alizomsifu nazo hakulainika. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hammat bihi wa hamma biha. Hammat bihi, ulama wanasema neno alhammu, kuna wengine waliofasiri wakaichukulia kwamba mama Zulaikha alimwamulia Yusuf alayhi salam na Yusuf naye akaamua, lakini Qur'ani neno alhammu halikuja kwa maana alhammu aljinsi, yani hamu ambayo mwanamume anaweza kuwa nayo kwa mwanamke au mwanamke kuwa nayo kwa mwanamume. Wanasema ulama, kullu hammin fil Qur'ani batshun wa i'tida, neno lolote lilokuja maana ya ham limemaanisha yani ni hatua mbaya kuchukua, yani ima ni kumpiga yule mtu ama kumfanyia uadui wa aina yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya miongoni mwa aya za Qur'an, wa hammat kullu ummatin birasulihim liyakhudhu. Wa hammat kullu umma, waliamua kila umma walioletewa nabii kupambana na yule mtume, ima wamuue au wamtoe katika mji wao. Wahammu bima lam yanalu. Hii ni aya nyingine imekuja kwa neno ham. Idha hamma taifatani minkum an tafshala, maana waliamua baadhi yenu, kuna kundi walitaka kukimbia. Wahammu biikhraji rasuli wa hum badaukum awwala marra. Kwa hivyo hapa nini maana hammat bihi mama Zulaikha? Qur'ani inavyotuambia walaqad hammat bihi, ay hammat bihi darban. Mama Zulaikha aliamua ikiwa Yusuf hatakubali kabisa, basi atachukua hatua ya kumpiga. Kwa nini amdharau? Kwa nini amdhalilishe? Walaqad hammat bihi ay darban wa hamma biha, na Yusuf naye hamma biha difaan an nafsihi, aliamua ikiwa yule mama atanyosha mkono ajitetee, kwamba hata mwangalia tu, lazima na yeye atapambana na yeye kujitetea nafsi yake. Hapa ilipokuwa hali imefikia hapa kwamba sasa mama Zulaikha anaamua juu ya Yusuf ikiwa hataki ampige, na Yusuf naye kujitetea. Idha bil abwabi kulliha tufattahu biqudrati man la yaghfalu wala yanam, ghafla ile milango ikafunguka yote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Imekuja amri na ile milango ikafunguka mmoja baada mwingine. Mama Zulaikha nasiyat anna fi samai mamlaka wa nasiyat anna hunaka malikan yaqulu lishay'i kun fayakun. Alisahau huyu mama kwamba uwezo alionao yeye yuko mwenye uwezo zaidi yake. Katika mbingu kuna uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna mfalme ambaye anaweza kuliambia jambo kuwa na likawa. Na kweli ile milango imefunguka. Yusuf alayhi salam alipogeuka kaona milango imefunguka, ule mlango uko wazi. Ndio hapa shair anasema, ya sahib alham inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarij Allahu alyasu yaqtau ahyanan lisahibihi la tayasanna fa inna alkafi Allahu Allahu yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajza'anna fa inna sani'a Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu wallahi ma laka ghayra Allahi min ahadin fi kullin laka Allahu. Shair anasema, ya sahib alham, ewe uliye na matatizo, uliye na dhiki kubwa, inna alhamma munfarijun, hakika dhiki yako itaondoka tu, shida yako ina mwisho. La tayasan, usikate tamaa. Abshir bikhairin, namna utakavyoona mambo yamekuwa magumu na mazito, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Fa inna alfarij Allah, kwa sababu anayeleta faraja ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, unapokata tamaa hilo unalolifanya linakumaliza wewe mwenyewe. La tayasan, usikate tamaa kwa hali yoyote ile. Fa inna alkafi Allah, anayetosha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Mwenyezi Mungu huleta mabadiliko baada ya uzito ikawa wepesi. Allah subhanahu wa ta'ala alituambia ndani ya Qur'ani, fa inna ma'a al-usri yusran la tajza'an fa inna sani'a Allah, usibabaike na lolote lile, anayefanya ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Idha bulita fathiq billahi warda bihi, unapopewa mtihani umekuta kwamba uko mahala pazito, kuwa na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, anao uwezo wa kukutoa kwenye ile dhiki. Alafu anasema wallahi ma laka ghaira Allahi min ahad, hakuna mwingine yoyote isipokuwa Allah anayemwokoa mja wake, anayemtoa kwenye dhiki. Fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah, basi ujue anayetosha ni Mwenyezi Mungu katika kila linalokusibu, mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf alayhi salam alikuwa kwenye dhiki, yule mama ana lazima amkubalie lake analolitaka, na Yusuf anaona kwamba haiwezekani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta faraja kubwa. Lamma raa Yusufu al-abwaba mufattahatan walla ala janahi sura, Nabii Yusuf alayhi salam alipoona mlango umefunguka amekimbia haraka, akatoka mlango ule wa kwanza, akaona wa pili uko wazi. Yusuf akawa anakwenda anakimbia, liyakhruja min hadha aljawi alkhaniq. Yusuf anakimbia ile hali iliyoko pale, jawu maasiya, ilikuwa ni hali mbaya ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna almu'mina yara dhanba kaljabal alazim yaqau fawqa ra'si, mu'min huliona dhambi ni jabali la mwangukia. Kwa hivyo Yusuf alikimbia haraka atoke kwenye chumba kile. Mama Zulaikha alipoona Yusuf alayhi salam anakimbia, tabi'atuhu almar'atu litumsika bilbabi hatta la yakhruj, aliamua kumfukuza Yusuf ili auzuie, afunge mlango asitoke Yusuf alayhi salam. Lakini Yusuf ikawa yuko mbele. Yule mama alijaribu, wa adrakatuhu fataallaqat biqamisihi min khalfihi, Alimkimbilia Yusuf alayhi salam, akamwahi. Alipofika mlango wa mwisho akamshika nguo yake, kanzu yake, fajadhabathu ilayhi, akawa anamvuta, na Yusuf alayhi salam akawa na lazima atoke. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqaddat qamisahu min duburin, Mama Zulaikha akapasua kanzu ya Yusuf alayhi salam kwa nyuma, alikuwa anamvuta kwa nguvu zake zote Yusuf asipate kutoka, na Yusuf ana lazima na yeye atoke. Kwa hivyo lililotokea hapa ni kuwa kanzu ya Yusuf iliraruliwa nyuma, namna alivyokuwa mama anamvuta kwa nguvu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wastabaqa albaba waqaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha lada albab. Walipofika mlangoni Yusuf alichomoka, na yule mama akawa anatoka kumshika Yusuf amrudishe. Wajada inda albabi zawja almar'a, wengine wasema pale mlangoni wakakutana na mwenye nyumba. Mama Zulaikha anakutana na mumewe uso kwa uso, hali ambayo ni ya kushtua. Walikutana na Qitfir mumewe mlangoni pale. Mama Zulaikha alipomwona mumewe na hali ambayo yeye pumzi ziko juu na mbio anamtafuta Yusuf alayhi salam amrudishe ndani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yule mama alizungumza, ma jazau man arada bi ahlika su'an, ma jazaa man arada bi ahlika su'an. Ulama wanasema Mama Zulaikha alipomuona yule mumewe mbele pale, habatu, alishtuka sana na ile hali ambayo anaiona. Waqalat sabiqatan bilqawli lizawjiha, hakumgoja yule mumewe azungumze, alitangulia yeye ili kusafisha yale mawazo ya mumewe asije akaonekana pengine ana dhamira mbaya. Akamwambia mumewe, ma jazau man arada bi ahlika su'an, utachukua uamuzi gani aliyemkusudia mkeo, yani aliyekusudia ubaya kwa mkeo. Yani Mama Zulaikha anamwambia mumewe kwamba Yusuf alayhi salam alikuwa anataka kufanya ubaya na mimi, je, wewe utachukua uamuzi gani? Alipotoa kauli hii, baadaye aliogopa, khafat alla taqtulahu, alijua tena na wasiwasi mumewe asije akamua, sababu ni jambo la uchungu kwa kweli. Akatoa maamuzi yeye, yani yeye ndiye mlalamishi na ndiye hakimu, anatoa uamuzi, anatoa judgment ya kesi. Illa an yusjana au adhabun alim, asema mimi naona hapa ni afungwe jela Yusuf au apewe adhabu kali. Illa an yusjana, an yusjan. Kwa nini huyu mama achague Yusuf ende jela? Kwa sababu bado matakwa yake hayajatimia, na akiuawa Yusuf itakuwa bado hajafanikiwa analolitaka. Kwa hivyo afadhali awe jela, atakuwa bado Yusuf yuko hai na ana nafasi ya kumuona Yusuf. Au adhabun alim, asipofungwa jela basi apewe adhabu kali, siyat, awe atapigwa viboko Yusuf alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuambia kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Kadhalik, hivyo ndivyo tulivyoamua kumwokoa Yusuf alayhi salam na machafu na tendo chafu kama lile, kwa sababu Yusuf ni katika waja wetu tuliowachagua, waja wema. Aya hii ulama wametoa istinbati ya mambo fulani. Kadhalika linasrifa anhu su wal fahsha. Ulama wanasema kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakusema kadhalika linasrifahu ani su wal fahsha, asema kadhalika linasrifa anhu as-su'a. Wanasema katika lugha hapa kuna maana mbili. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angesema kadhalika linasrifahu Ani su walfahsha, lakana almaana anna Yusuf masha biqadamaihi ila su, ingeleta maana kwamba Yusuf alikuwa amechukua uamuzi fulani, ima alikuwa ameamua kumfuata yule mama kujongea kwake, ama pengine amenyosha mkono wake kumshika mama Zulaikha. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia makanaka ya Yusuf, akamwambia usisubutu. Mwenyezi Mungu alimzuia asiende kufanya lile baya. Lakini Allah aliposema linasrifa anhu su, ina maana anna Yusufa thabitun fi makanihi kaljabali alasham. Yusuf alayhi salam, tangu yule mama amefunga mlango, ameanza maongezi na yeye, pale aliposimama alibaki pale, hakunyanyua hata hatua moja, wala hakunyanyua mkono wake, kama jabali lilivyokita ni pale pale. Allah subhanahu wa ta'ala ndio maana anasema linasrifa anhu su, tulitaka kuyaondoa mawazo mabaya kwa Yusuf. Mwenyezi Mungu aliusafisha ule moyo wa Yusuf, haukuwaza lolote baya. Analowaza Yusuf namna gani atamkimbia yule mama. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu Yusuf ni katika waja wetu tuliowachagua, ni miongoni mwa mitume ambao tuliwachagua. Na hapa Mwenyezi Mungu amethibitisha yale aliyosema Iblis. Iblisi alisema fabi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako uliowachagua wewe umewachuja. Na Mwenyezi Mungu anasema innahu min ibadina almukhlasin, yani ishara anna Yusufa dhimna alladhina la yaqwa alai iblisu ala ighwaihi. Yusuf ni miongoni mwa wale ambao sheitani hawawezi kabisa, hawezi kuwapoteza kwa lolote. Tumwache hapa sasa, amebaki kwa Azizu Misra. Ameona ile hali ilivyotokea na amesikia maneno ya mkewe aliyozungumza. Je, alichukua uamuzi gani na Yusuf ilikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala atatupa majibu kilichoendelea mbele ni kitu gani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.